Wasichana mnatia aibu kama kitu gani? Kwa mara ya kwanza mwanaume anakutoa out, hujui labda huyu ndo mume wako umeletewa na Mungu au nini, unashindwa kupretend, unashindwa kuigiza hata kidogo. Unakula chakula gani? Nakula chips mayai na makange ya kuku yanaletwa yale, na kuku mzima unayafyeka fye yote unamaliza. Mtoto wa kike unakula, ninavyokuambia, unatafuna kama fungo, unakula ueleweki. Fungo huyu hapa, unapiga kelele ninavyokuambia, unaongea uli kwa staha yana kutoka humu, kutumia tishu uwezi. Haya, ushamaliza tayari, unakunywa kinywaji gani? Nakunywa bia fulani. Haya, inaletwa bucket nzima, nakwambia unaifyeka yote, unaimaliza. Uongezwe, niongezwe hapa, naona bado. Unaletwa tena nyingine, unaipiga, unaanza umelewa, unamtukana mpaka ule alokutoa out, unampigisha story hata zisizomuhusu, unaongea kama kichaa, unaongea mpaka story za watu wengine hata siwajua, kina mama Mwajuma, kina mama Tatu wa mtaani kwenu. Kuigiza kidogo umeshindwa, yani kugusa kile chakula kidogo unashikashika, kunywa. Mimi sio mnywaji, sinywi hivyo, ajifanya kama anakufundisha yeye, kumbe umezoea wewe konki muda mrefu. Mnajiharibia riziki zenu. Mwanaume anaona hapa hamna kitu, huyu ni bogas, nakaribisha matatizo kwenye familia yangu. Embu igizeni maisha jamani, igizeni maisha, mmechangamka mno, pozeni. Sehemu nyingine mwe mnapoza bwana we.